Kuna video zaidi ya 5,000, zaidi ya 5,000 za Watanzania, za Wakenya, za Warundi. Kwa mfano yule dada wa Uganda, nyie mnajua yule dada wa Uganda aliyotolewa figo, mkumbuki? Alikuwa anafanya kazi Saudia, katolewa figo, anadanganywa kwamba wewe twende tukakupime corona, wakafika wakamchoma, wakamtoa figo zote mbili. Sasa hivi ukiingia YouTube utamuona yule dada. Sasa hivi yule dada si chizi. Sasa mnachobisha ni nini? Yule dada ni mweu, hana figo na aliacha watoto wawili. Sasa hizi tena umekuwa ni mzigo. Mama aliyekuwa anamtegemea ndo anamlea yule dada. Chizi. Ingieni YouTube.
Wametoa, ngoja Sama, wametoa figo ngapi?
Wametoa figo zote, sijui wakamwekea, yani zezeta limeshakuwa kama zezeta.
Sasa anaishije?
Yule mama, yule
Ngoja kwanza, anaishije na kati ana figo?
si yani walimtoa figo, sijui walimfanya fanya, yani ni chizi. Ingia YouTube hapo utakiona kisa chake. Huyo dada ni famous sana hiyo.
Au wamembadilishia figo ambazo ni feki, ni mbovu.
Kitu kama hicho, kwa sababu yule jamaa alitoa figo, alibadilisha akaweka kwa shangazi yake. Mwarabu alikuwa shangazi yake alikuwa mgonjwa, wakatoa figo akaweka kule. Yule jamaa iliendaenda kesi. Ingieni YouTube, ipo. Ipo.
Hebu ngoja tu hebu nipe nani title ya nani.
Ipo
Watu wako
Andika tu dada wa Kiganda aliyetolewa figo, utaona itakuja. Na wanakataa nini? Na mwingine Kenya huko, wa Kenya alitolewa figo moja. Wanawatoa figo, anamdanganya anaenda kumpima corona. Hawa wanapitia mateso makubwa. Kwa mfano Aisha Makame ni Mtanzania Mzanzibari, anatoka Jang'ombe. Amekufa kifo cha kutatanisha. Mimi nikahoji, amekufa vipi huyu? Mimi nikapiga kelele kweli kweli, Aisha Makame amekufa kwa mwendo gani huu? Eti alikuwa mlevi, alikuwa anakunywa pombe. Ukiona hiyo picha ya Aisha Makame, kwanza Wazanzibari hawana tabia ya ulevi wa mapombe. Wale wanafema makusudi ili kupoteza yule ushuhuda. Kumbe lile Mwarabu wameenda siku mfanyaje humu kwenye geto, wakafa wote. Aisha Makame meacha watoto watano Jang'ombe Zanzibar. Kaka yake akalalamikia ubalozi, akaambia jamani, mimi nataka nione maiti ya dadangu. Wakamzika kule kule Arabuni kwa sababu wanaogopa kuja kumpima. Yule kaka yake na mpaka leo hajui maiti ya nani ndio. Haya, wale watoto wakikua wataoji vipi? Nendeni muangalie Aisha Makame. Sasa wanakataa nini? Mwanamvua amesukumwa kwenye tundu la nani? Nadhani ndio hiyo. Ndio huyo. Ndio huyo. Ndio yeye.
Hivyo ndivyo unavyoweza kusema kufuatia mkasa wa kusikitisha wa mwanadada Judith Nakintu wa nchini Uganda ambaye aliajiriwa kwenda kufanya kazi za ndani Saudi Arabia Uarabuni, lakini mwisho akajikuta akitolewa figo yake bila ridhaa na mwisho kupooza na kurudishwa nyumbani kwao akiwa ni mtu mwingine tofauti kabisa. Mbali na kutolewa figo, kingine kinachosikitisha ni kwamba Judith amerejeshwa kutoka Uarabuni akiwa amepooza upande mmoja. Hawezi tena kutembea vizuri kama ilivyokuwa mwanzo, hawezi kuzungumza vizuri kama ilivyokuwa mwanzo, na hata uwezo wake wa kuwatambua watu umepungua tofauti na mwanzo.
Kwa hiyo hawa nyie mnaoandika kataa maandamano, hatutaki kuja kuwaona. Kwanza kwa nini mnajaa kwenye peji? Kama leo yamekuja kwenye peji yangu mengi kweli kweli, kutukana tu, hamna anayekuja kujibu hoja. Wanakuja kutukana.
Hivi vitu ndo nafahamu leo Sama. Sasa ni unyama uliopitia. Wamemtoa figo moja.
Mimi ninapambana nao sana hao, nimepambana nao karibu mwaka na nusu.
Hicho unachosema Sama ni kama biashara ya utumwa.
Mimi nimepambana nao sana.
Hiyo ni biashara ya utumwa kabisa.
Nimepambana nao sana hawa, mimi ninawajua. Sasa hebu sikiliza ya huyu Mtanzania. Hakuna hata mtu wa serikali.
Hapo mnasema kataa maandamano na kati mnateseka huko kwenye washenzi. Acheni ububunda nyinyi.
Angalia sasa, angalia hawa wanasema kataa maandamano. Angalia Mtanzania sasa. Namalizia hii afu tuende kwenye mada yetu. Na wagusia hii ya Mwanamvua. Mwanamvua alikuwa ni binti wa Kiislamu anatoka Tanga. Baba yake ni shehe. Mwanamvua wakati anafanya kazi, alikuwa anafanya kazi Iraq mara ya kwanza, akarudi akabadilisha nchi akaenda Oman. Alipofika Oman akawa anafanya kazi pale kwa baba mwenye nyumba na mkewe sijui. Yule Mwanamvua alisukumwa na mabinti wa yule baba mwenye nyumba, akadumbukia kwenye shimo la maji machafu. Umeona?
Akafa. Alivyokufa wakamtoa wale mle, lakini walikuwa wameshampiga. Umeona? Walivyompiga walienda kama vile walikuwa wamempiga wakaona wapoteze ushahidi wakamdumbukiza kitu kama hicho. Wakamtoa. Kumtoa akaenda akapelekwa hospitali Oman. Baba mtu akasema mimi ninakuja Oman. Angalia sasa, serikali pamoja na ile nani, serikali ya Oman wanakataa baba asiende ubalozi. Oh, tutamleta hivyo hivyo. Baba mtu akasema okay, nitamsubiri. Akaletwa marehemu. Marehemu kufika, baba mtu anasema basi ngoja nikampime tuone kama amekufa kwa kusukumwa kweli. Baba akawa ana hela, ilikuwa inatakiwa milioni 1 apimwe pale pale airport. Mzee akawa hana hela, akasema kwa sababu mimi sina hela, bora hii milioni niipeleke Tanga kwa ajili ya msiba. Kweli mzee akafanya vile. Mzee akasemaje? Basi kwa sababu huyu ni mwanangu wa kuzaa, acha nimkague mwenyewe binafsi tu kwa kumwangalia kwa mwili wa nje. Itatosha mimi kwa kumwangalia kwa mwili wa nje, ingawa ya ndani mimi itakuwa ni siri kwa sababu kisha kufa. Baba akamkagua. Baba mtu kumkagua mtoto akamkuta amepigwa kwenye kinini huku kwenye kisogo, wamempasua kisogoni. Umenielewa? Wamempiga. Umenielewa? Sasa ripoti ya nani ya Omani anasema amekufa na pressure. Baba mtu kaangua kilio kama mtoto. Fikiria, huyo ni Mtanzania. Ubalozi hauna msaada wowote kumkagua yule kwamba ameuliwa. Ubalozi unachekelea. Tulimama nene nene lilikuwa kule. Ilipigiwa imo kwenye YouTube hiyo. Sasa angalia ushahidi. Baba mtu kakagua mwili wa mwanae kakuta umepigwa. Ripoti ya ubalozini ya Oman eti kafa na pressure. Hebu fikiria vitu kama hivyo. Alafu mtu ninakuja kusema kataa maandamano. Mnasema kataa maandamano namna gani? Nendeni mkaangalie hiyo ya Mwanamvua kule Tanga, muone yule babake mdogo naye anasema babake. Alafu angalia sasa cha ajabu. Nilivyoanza kuipigia kelele mimi, niliweka kwenye mitandao karibu wiki nzima naongea, wakaitoa kwenye YouTube kile kipande cha baba mtu alivyoona anayesema kwamba mwanangu amempasua, wakaitoa. Mimi nikawa nimebaki nayo, wakakitoa kile kipande. Yule dada aliyekuaga anahoji akahongwa hongwa, siku hizi na yenyewe limekuwa na lenyewe limekuwa lizezeta lililofanyaga kwa Shigongo, na lenyewe eti na lenyewe limekuwa la Oman ya Mwanamvua hiyo. Walimuua yule binti. Kwa hiyo nyewe mnaoandika kataa maandamano, sisi tuna siri nyingi. Mnapitia mateso makubwa sana. Mimi nina message nyingi wananilalamikia wa madada. Na kuna madada wengine hapa wako na sisi au wa Oman wako na sisi. Eti lingine linaandika eti kauza figo. Mtu auze figo baadaye achanganyikiwe vile. Wakati ile mpaka sasa nani yule alikamatwa ile si kesi ipo. Wewe unayesema kauza figo, nenda kaangalie, si kesi ilienda kabisa ile, yule Mwarabu alikamatwa. Alafu mtu anaanza kusema nini? Kwa hiyo tutoke huko sasa. Kwa hiyo nyewe mnaoandika kataa maandamano, nyewe wafanyakazi wa Oman, hiyo habari ilikuwa ni, na ninayo mengi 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 mengi. Hii ilikuwa ni kidogo tu kwa sababu sio mada yetu. Tunawakumbusha msiandike hayo mabango yenu kataa maandamano. Afu na nyewe mnaokuja kwenye peji zetu. Sasa mimi sioni sababu ya nyewe kuja kutukana. Kwa nini msijibu hoja? Kwa nini msiwe mnaandika pale chini mjibu hoja? Mnapokuja tu unafika tu kumanyoko, wewe ni msenge. Sasa amjibu hoja. Mmemsikiliza leo mzee Warioba. CCM wamepoteza mwelekeo, hawataki kujibu hoja. Kasema yule mzee, kila wanaloulizwa wanashindwa kujibu hoja, wanatukana tu. Mimi leo kwenye yani hata sijaongea, hebu fikiria Nuru, sijaongea. Nimeweka tu picha nikaandika tu kwamba jamani, tarehe 25 muhimu sana tutoke, tusiache matusi. Yani huku chini kumanyoko msenge. Yeah. Sasa mpaka najiuliza, je, ningepiga nondo? Sijapiga nondo, nimeweka tu picha, niko kimya tu hivi. Message za kutukana ni nyingi. Sasa maana tumeshawashinda. Tumeshawashinda. Sisi saizi tuko juu. Alafu nimechunguza kitu kingine. Kwa mfano kama leo siwezi kutaja, leo live fulani wameshinda kuanzia asubuhi wananiongelea mimi. Kumbe mimi nimegundua kitu kimoja. Sasa hivi upepo ni wa kwetu. Tujipigie makofi. Upepo ni wa kwetu. Ndio baraka.
Ndio baraka yenyewe. Upepo ni wa kwetu. Yaani live za humu TikTok wameweka kabisa kikao, wameweka kikao kuanzia asubuhi wakinijadili mimi. Kwa hiyo ina maana saizi mtu apati, yani watu haupati na hebu angalia saizi tuko 1.2. 1.2 na akaunti zetu ndio hizi za kujificha ficha. Je, tungekuwa na akaunti zetu zile za watu wanaotujua, si ndio mngekasirika nyie? Eh? Yaani mnashinda kuanzia asubuhi mnajadili sisi ili mpate followers wa kuwafuata pale, kwa sababu mnajua hivi mkianza kumjadili Doto Magari mtabaki 20. Lazima mtujadili sisi. Kwa hiyo sisi ni wakubwa saizi. Sisi saizi tuna sauti, tuna nguvu saizi. Sisi sasa hivi ni kama serikali, bila kutujadili sisi ampati watu. Kwa hiyo sisi tunapoongea hivi nchi inajua, nchi saizi inaanza kututambua sisi ni kina nani. Ndio maana kila tunapoongea tunajibiwa, kwa sababu tuna nguvu. Hebu acheni masiara. Kupoteza mtandao wa TikTok na kurudisha katika kulijua taifa lenu ilikuwa sio kazi ndogo. Ilikuwa sio kazi ndogo kuwaondosha hao wakina Kibomba, kuwaondosha wakina Rumaisa, ilikuwa sio kazi ndogo. Kuwapoteza kina Nabii Tito sio kazi ndogo. Kwa tunapambania taifa. Tunapambania taifa.
Kama unataka nitukanwe.
Mimi sina tatizo. Mimi sina tatizo kwa sababu sijamtukana, sijawatukana wao wakiamua. Yaani mimi sina tatizo. Sina tatizo. Yaani mimi kutukanwa, yani sina, yani haina tatizo kwa sababu tunasema ukweli. Sasa hivi habari ya mjini ni Gen Z. Ndio habari ya mjini. Na Gen Z wanaongea nini? Wa Gen Z wanaongea kuhusu nchi yao. Hauwezi ukakaa bila kuiongea nchi yao. Lazima tubadilishe huu utawala. Hatuwezi kukubali kutekwa. Watu wanatekwa, watu wanauliwa bila sababu. Alafu nyewe mnakaa mnacheka. Leo wanataka kusingizia eti Chadema ndio wanaotuambia tuongee hapa. Leo nimesoma habari eti ile ripoti ya yule Jaji Osman huyu anayeongelea amepanga kukifuta chama cha Chadema, eti ndio kinachohamasisha haya. Hapa kuna nani? Hapa alikuwa anakuja Twa tumemfukuza. Si tumempiga maneno. Twa anakuja siku hizi. Si mlianza kusema na Twa anakuja. Twa haji hapa. Sisi tumejitoa, wananchi wenyewe ndio wameamua kufanya kuingia front, kwa sababu nyie mavyama mmeshayafuta siku nyingi. Tangu mlivyosema, mlivyowapeleka Chadema mahakamani mkafuta, watu hawataki tena mambo ya chama. Yani hapa sisi tunaelekea kwenye ushindi. Yani tunaelekea kwenye ushindi. Hakuna kitu kizuri kama dunia iwe imesimama na nyie. Hawa wote wanaokuja wanatupinga, wanatafuta kama madaraka fulani kwenye CCM au wanatafuta pesa. Hivi nyie mliopo hapa mko 1200. Hivi kuna kazi, kuna kazi nzuri eti mimi nikuletee hela, eti wewe nikupe hela ili mimi nije niuliwe? Hiyo ni kazi gani? Hivi wenyewe mnaona hiyo ni ajira kweli? Nikuletee pesa wewe cute Maria, ni eti unaletewa pesa na CCM eti ije unisonte mimi niuliwe. Hiyo ni ajira? Hiyo ni ajira? Sasa hivi ndio wanafanya hivyo, eti vijana wanaenda kutega hela. Nasikia siku hizi wanatoa kuanzia 600,000. 600,000 ndio kima kikubwa kabisa. Kwa mfano ukiwa unajua nani anakaa sehemu fulani,
Huo ni ubumunda kwa kweli, huo ni ukosefu wa akili
eti ukiwa unajua nani anakaa sehemu fulani, eti unapewa 600,000 kwenda kuwapeleka polisi wakamuue mtu. Hizo ni ajira hizo? Ni ajira hizo? Hizo sio ajira. Mimi sioni kama ni ajira hizo. Jibuni hoja. Kwa mfano sisi tunapokuja hapa tunasema kwamba tunahitaji katiba mpya, tunahitaji serikali iliyoko madarakani itoke kwa sababu haijachaguliwa na tunakosa gani? Nani alienda kupiga kura wakati kura zote zilikuwa zinabomolewa bomolewa maboksi? Alafu mnakuja hapa mnasema kataa maandamano. Kataa maandamano wapi? Tarehe 25 watu watatoka tena, na lazima watoke tarehe 25. Yani hiyo piga ua, ushindi utakuja tu. Yani mnachelewesha tu, mnachelewesha tu. Yani CCM mnachelewesha tu, mmeisha kataliwa, hamna anayewataka.
Hamna anayewataka. Kama ingekuwa kuna watu wanaowataka, hebu tengenezeni mada zenu ba. Tengenezeni tu mada zenu za kuwaconvince hawa watu 1200 wahamie kwenu. Hebu jaribuni, msitutaje sisi. Tengenezeni tu mada nzuri yenye kivutio kuwaconvince hapa watu 1200 warudi kwenu. Oneni aibu. Mnapokuwa mnajadili mada zenu watu wapo 40 au 50, jua ni dalili ya kushindwa. Ni dalili ya kushindwa, ni dalili ya kukataliwa. Dalili ya kukataliwa hiyo. Unapoona watu wamekuja 1200, 1200 ni nyomi. Jamani, hilo ni nyomi. Hawa ukiwaona wakija physical hivi, we utakimbia. Watu 1000 ni sasa. Hebu jiulize, tulishawahi kufunga watu 8500 hapa kwa wakati mmoja. Leo mnafungua live, badala kuwaconvince vijana wawapende, mnafungua live kuwaambia vijana wakauliwe. Sasa mnadhania mtapendwa na nani? Mtapendwa na nani? Sisi hapa tunasema serikali haiwatendei haki vijana. Leo nimeona si waziri gani anasema eti saizi vijana wametengewa bilioni 36. Nyie sasa hivi mmechelewa. Mkitaka muwarudisha hawa vijana, wekeni katiba mpya. Ndio eti hizo milioni 46 unadhani ndio watakubali? Mmeshachelewa, mmewaua 10,000 ndio mje muwape leo milioni 46. Za nini hizo? Hapana, watu lazima wajue ukweli. Hao watu 10,000 mliwaua kwa sababu gani? Warioba kasema hata kwenye vita tulienda kugombana na Idi Amini hatukufikisha hiyo idadi, na ndio tulikuwa tunapigana na maadui na mabomu. Mimi nilikuwa naadisiwa tu nyumbani, naadisiwa na wazazi wangu. Ile vita ya maana zimepigwa mara mbili. Kuna ambao nilishuhudia mimi ya mwaka 78 nikiwa ka kijana kadogo kabisa, lakini ile ya mwaka 72 mabomu yalifika mpaka Mwanza, yalifika mpaka Mwanza, sehemu kama mnaotoka mnaojua Mwanza, kisiwa cha Sanane kule kulikuwa kuna wanyama pale walipigwa. Mwanza hoteli ilifika mpaka mitaa ya Lumumba Lumumba pale, fikiria, na hawakufa watu wengi hivyo. Ya mwaka 78 ndio watu walichukua tahadhari, watu walifundishwa namna ya kuchimba maandaki, watu waliingia ndani ya maandaki, lakini wengi walienda vijijini, walitoka walienda vijijini lakini watu wa mjini walikaa kwenye maandaki, walichimba maandaki na hawakufa vile. Leo Warioba anasema tunauana sisi kwa sisi 10,000. Tena hiyo 10,000 tunaisema sisi kwa mujibu wa wale maaskari wanaopata uchizi, wanaokimbizwa wale wanataja idadi mpaka mwenyewe mnasikitika. Ndio maana wanawakamata wanawaweka ndani, kwa sababu wale wanakuwa wanataja ukweli. Hebu fikirieni, sisi kwa sisi tunauana wengi kiasi hicho, inakuwa maana yake nini? Warioba kasema nendeni mteke na Warioba. Nyie mnaosema kataa maandamano, nendeni mkamtukane nayo matusi yenu ya nguoni. Hivi kuna mtu mkubwa kama Warioba alishakuwa jaji mkuu wa nchi, alishakuwa waziri mkuu wa nchi. Leo unaweza wewe muuza mabumunda eti unaenda kujenga hoja eti kuna limoja lilikuwaga liko Bongo Movie lile lipasta pasta si ni lipasta linaenda kutukanana na Warioba eh? Au kuna mwingine anaenda kujibiana na Kitima. Wewe mtu ana elimu ya udokta, wewe mnawapa watu wa kwenda kujibu wanaocheza futui eh? Yaani nchi imekuwa ya ajabu ajabu kweli. Wasomi wanajibiwa na macheza comedy eh? Hii ni nchi gani mnanye mnakubali watu yaani wanaofanya comedy wanaenda kujibu wasomi? Na hii ndio inayotuharibia nchi yetu. Tunatoa wasomi, tunaingiza watu ambao wana akili kwenye serikali. Ndio hiki kinachoharibu. Tarehe 25 jamani, tarehe 25 tunatoka, mtu anatoka kivyake vyake, taharuki zinajulikana. Yani lazima wapate habari, lazima wapate habari. Na kuparalyze ndio huku, lazima tuparalyze. Hii ni kuparalyze kwa sababu na wenyewe hawatakuwa na amani. Sasa Nyie mnaosema kataa maandamano, angalieni tulipofikia. Nimeona leo kuna mtu ambaye alikuwa anamsupport Mama Samia amepigwa kakala kipigwa kweli kweli, madamu yanamtoka. Sasa tunaenda wapi? Tunaelekea wapi? Saizi sisi ambao tuna wasiwasi wa kuuliwa na nyie ambao mnajifanya mko safe, wote saizi ni tuko sawa. Sasa kama saizi anayemsifia Samia anapigwa, sasa kuna maana gani eh? Hii tungeiacha hii hali. Hivi serikali haipo? Hebu jamani, na nyie jiulizeni, nyie mnaokuja kutukana tukana, hivi serikali haipo? Kama watu wameanza saizi kupigwa, hata wanaomsifia mama sijui.